Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo ni siku yetu ya Ijumaa, kama ambavyo tulikuwa tumekubaliana juu ya mambo ambayo Mungu atakuwa anayafanya kwa ajili ya familia zetu. Tutasoma maandiko tu mawili, kwa maana ya kwamba Mwanzo 49, Mwanzo 49 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili, alafu baadaye tutasoma kitabu kile cha Joshua sura ya 24 mstari wa 15. Joshua 24 mstari wa 15. Tasoma Mwanzo 49 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Alafu baada ya pale tutaomba mambo 10 kwa ajili ya familia. Alafu baada ya hapo tutaanza maombezi kwa ajili ya familia. Kwa hiyo Mwanzo 49 mstari wa kwanza. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Kwa tumeona jinsi Yakobo alivyoikusanya familia yake na kutaka kuzungumza nao kifamilia juu ya mambo yatakayokuwapo siku za mwisho na namna ambayo watoto wake mmoja mmoja watakavyokuwa. Utaona kwa mfano katika mstari wa 3 anamwongelea Reuben, umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi.
Ulikipandia kitanda changu. Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Anaongelea watoto wake mmoja mmoja, lakini katika kusanyiko la familia. Katika Joshua sura ya 24 mstari wa 15, Biblia inasema, Joshua anazungumza na wana wa Israeli, anasema tukianzia mstari wa 14, sio vibaya. Basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni vileo mtakayemtumikia, kwamba ni Mungu, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tuseme wote, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Asante sana. Basi ninakuomba usimame. Nataka kuongoza maombi kwa familia. Maombi ya familia, prayers for your family. Kabla hatujaanza, labda kama utataka kuyakopi maombi haya yako 10, labda nikutajie tunaomba kwa familia katika mambo 10. Ni mambo gani ambayo nitakuongoza kuomba? Jambo la kwanza ambalo nitakuongoza kuomba ni kuomba kwa ajili ya umoja wa kifamilia. Prayer for unity. Umoja wa kifamilia. Nitakuongoza kuomba maombi kwa ajili ya umoja wa kifamilia. Jambo la pili, nitakuongoza maombi kwa ajili ya ulinzi wa familia. Prayer for protection. Kwa ajili ya ulinzi, familia yako iwe na umoja, lakini familia yako ipate ulinzi wa kimungu. Hilo ni jambo la pili, prayer for protection. Jambo la tatu ambalo nitakuongoza kuomba Kuomba kwa ajili ya uongozi wa kimungu. Uongozi wa kimungu. Alafu nitakuongoza kuomba kwa ajili ya shukurani. Prayer for gratitude. Shukurani. Shukurani ya nini? Shukurani kwa ajili ya unayo familia. Unayo zawadi ya familia. Kuna familia unayotokea, bila kujali mapungufu yaliyoko kwenye familia hiyo. Alafu jambo lingine ambalo tutaomba kwa ajili ya uponyaji. Prayer for healing. Uponyaji wa familia. Tutaziinua familia na wajumbe wa familia hizo wanaitwa family members, wale wanaougua kwenye familia hiyo, magonjwa ambayo yana tiba na magonjwa yasiyokuwa na tiba, na magonjwa ya maumivu ya kihisia yanaitwa emotional pain. Kwa tutaombea jambo la tano. Jambo la tano tayari nimekwambia uongozi wa kimungu, si ndio? Ehe. Alafu uponyaji, si ndio? Kwa hiyo ninaenda jambo la ngapi? La sita. Tutaomba kwa ajili ya msamaha. Prayer for forgiveness. Tutaomba kwa ajili ya msamaha kwa wale ambao wameumizwa na sisi ama wale ambao wametuumiza. Alafu tutakuja ombi la saba. Tutaomba kwa ajili ya watoto wetu wa nyumbani. Prayer for children. Tuwaweke watoto wetu chini ya uangalizi wa Mungu kutokana na hii dunia ambayo imevurugika kabisa, ambayo watu wanafanya mambo ya ajabu sana. Halafu tutaomba kwa ajili ya amani ya familia. Prayer for peace. Amani ya familia. Ziko familia zipo hawana amani na yale yanayoendelea ndani ya familia zao. Kwa tutaomba amani. Lakini tutaomba kwa ajili ya familia kutiwa nguvu, strength. Prayer for strength. Familia kutiwa nguvu. Alafu jambo la mwisho ambalo ni la 10, tutaomba kwa ajili ya kizazi chako. Inaitwa prayer for generations. Kizazi chako ama kizazi cha wanafamilia yenu. Tutaomba nyakati zilizopita ambayo ni past. Tutaomba nyakati za sasa ambayo ni present. Na tutaomba nyakati zijazo ambayo ni future. Tunataka iwekwe alama ya imani ulionayo ya kumjua Mungu Na upendo wa kumjua Mungu na kuishi kwa upendo kama familia, na uendeleze mbele, na wakati wote familia yako iwe ni chanzo cha mwanga katika dunia hii. Hiyo ni prayer for generations, kizazi au vizazi. Najua umekopi vizuri au kuna sababu ya kurudia? Eh? Si tayari? Eh? Nirudie? Aya. Kabla ya maombi moja kwa moja kwako, tunaomba kwa ajili ya familia yako. Na tunaomba kwa ajili ya familia yako mambo 10 ambayo mimi nitasimama kukuongoza hayo. Prayers for your family. Jambo la kwanza ambalo tutaliombea ni prayer for unity. Familia zetu ziwe na umoja. Tunashindwa kufanikisha mambo makubwa kama familia kwa sababu ndani ya familia zetu tayari shetani ametugawanya. Si kama unaelewa eh? Kwa hiyo tunashindwa kuchukua zile baraka za familia na kusimama nazo kama wanafamilia, kwa sababu tayari tumekuwa tumegawanywa. Huyu hamsikii huyu, huyu hamsikii huyu, huyu hampendi huyu, huyu hawezi kukaa na huyu, kitu ambacho hakiko sawa sawa. Kwa hiyo familia zinaanzia kushindwa pale ambapo watu hawana unity. Jambo la pili, tunaomba kwa ajili ya protection, prayer for protection, ulinzi. Familia zako ama familia yako na ndugu zako wapate ulinzi wa kimungu, kwa sababu saa nyingine ni vigumu kustawi kama familia yako, wajumbe wa familia yako, members, wanakuwa wanashambuliwa na mambo ambayo yanakutaka pia wewe kama sehemu ya familia uhusike nao. Kwa hiyo inakuwa vigumu kustawi. Unasikia kuna michango ya kifamilia kwa ajili ya kumsaidia dada yetu ama mdogo wetu ama nini. Mnajua mambo hayo, hamjui? Mnayajua. Sasa kama familia ni vigumu kusimama. Ndio maana tunaomba nini? Ulinzi wa kimungu kwa familia yako na wajumbe wote wa familia yako. Hatutajali sana tofauti zilizopo kwenye familia yako. Sawa sawa? Aha. Jambo la tatu, tutaomba kwa ajili ya shukurani. Prayer for gratitude. Shukurani kwa sababu una familia. Umesikia? Kwa sababu una nini? Una familia. Kuna watu ambao hana familia. Namfahamu rafiki yangu mmoja mchungaji, dunia nzima yuko peke yake. Umewahi kufikiria kitu kama hicho? Dunia nzima yuko peke yake. Waga kila siku ananiambia nikitaka kufariki nitakuja kwako. Hana mtu yote. Wewe una familia. Kwa hiyo tunataka kumshukuru Mungu kwa sababu wewe una nini? Una familia. Jambo la nne, tutaomba kwa ajili ya uponyaji, prayer for healing, uponyaji wa familia yako. Ziko familia ambazo zimepata mashambulizi ya maradhi ambayo hayaponyeki, na yako maradhi yanayoponyeka, illness ambazo haziponyeki, ni ugonjwa wa familia. Nafikiri mambo hayo mnayajua. Lakini jambo la tano, tutaomba kwa ajili ya uongozi wa kimungu kwa ajili ya familia yako, prayer for guidance, ambayo itatusaidia kufanikiwa. Jambo la sita, kuomba kwa ajili ya msamaha, prayer for forgiveness. Wako ambao tunahitaji kuwasamehe, wako ambao wanahitaji kutusamehe. Alafu jambo la saba, tutaomba kwa ajili ya watoto katika familia zetu, prayer for children, watoto wa kwetu. Tumwamini Mungu juu ya watoto wetu, tumkabidhi Mungu watoto wetu. Kwa dunia hii mbovu ambayo imevurugika kabisa juu ya namna ya maadili na watu wanavyopaswa kufanya, tunahitaji kumwamini Mungu kwa watoto wetu. Jambo la nane, tutaomba kwa ajili ya amani, prayer for peace kwenye familia. Pia kwenye familia kama hamna amani na mnajaribu kutafuta mafanikio, mtahangaika sana. Hata kama mtayapata, mtayapata sio kama vile ambavyo familia ingekuwa na amani. Jambo la mwisho ama la tisa, litakuwa la tisa, tunaomba kwa ajili ya nguvu. Mungu kututia nguvu ili tuweze kupambana na changamoto za maisha. Alafu jambo la mwisho la 10, tunaomba kwa ajili ya kizazi chako, generations. Tunataka kizazi chako kibebe imani yako na upendo wa Mungu na kiende nao. Kwenye kizazi chako wawepo watu wanaomheshimu Mungu, wawepo watu wanaompenda Mungu, wawepo watu watakaomtumikia Mungu kwenye kizazi chako. Badala ya kwenye kizazi chako wawepo majambazi wanaowaua watu wengine na silaha. Sijui kama unaelewa, eh? Ama wawepo watu wanaojiuza kwenye kizazi chako, utajisikiaje? Hayo mambo ni mabaya. Sasa simama, nilikuwa nakupa tu hiyo mwongozo kwa dakika chache. Maombi yenyewe ni mafupi mafupi tu kabla hatujaanza hiyo kazi. Mafupi mafupi tu, dakika 5 au 10 tutakuwa tumemaliza.
Amen. Tunaanza ombi la kwanza. Funika macho yako, utaomba pamoja na mimi. Sema: Baba yetu uliye mbinguni, ninaileta familia yangu mbele zako. Ninaomba msaada wa kimungu na maongozi kwenye familia yangu. Unisaidie na utusaidie kwenye familia yangu, tupendane, tusaidiane, kila mmoja na mwenzake. Bwana, kwenye familia yangu ianze chanzo cha umoja na ushirika na nguvu kwa jina la Yesu. Bwana, kwenye familia yangu iwe chanzo cha umoja, iwe chanzo cha nguvu, iwe chanzo cha ushirika kwa jina la Yesu. Tunaomba Bwana, kwenye familia yangu uongozi wa kimungu kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba baraka zote na neema zote ziwe juu ya familia yangu wakati wote. Bwana, ninaomba usalama na ulinzi wa familia na wajumbe wote wa familia. Ninaomba Bwana usalama na ulinzi wa wajumbe wote wa familia yangu. Bwana, utujalie kuwa salama, utuweke mbali na madhara, utuongoze katika njia ya haki, utufunike na kututenga mbali na hatari. Bwana, utuongoze sisi kupitia na kuzishinda changamoto za maisha katika jina la Yesu. Bwana, ninashukuru kwa zawadi ya familia ulionipa. Ninakushukuru, ninayo familia ambayo Mungu umenipa zawadi. Ninakushukuru kwa upendo na ushirika wa kila mmoja kwenye familia yangu. Bwana, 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 tunakushukuru kwa kutujali wanafamilia na kutuweka hai hata sasa katika jina la Yesu. Bwana, utupe neema wakati wote ya kupendana na kushirikiana na kukumbuka nyakati zilizo nzuri kama wanafamilia katika jina la Yesu. Nashukuru kwa ajili ya familia yangu. Nashukuru kwa ajili ya wanaume wa familia yangu. Nashukuru kwa ajili ya wanawake wa familia yangu katika jina la Yesu. Sema: Bwana, ninaomba kwa ajili ya uponyaji wa familia yangu. Yale maradhi, yale mashambulizi yanayowasumbua wanafamilia na yale magonjwa yasiyo na tiba, hata yale yenye tiba. Bwana, nakusihi leo uiinue familia yangu katika afya na uiponye. Wanafamilia wanaopitia maumivu ya kihisia, Bwana, na wao uwaponye katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana, changamoto zote za kiafya kwenye familia yetu uingilie kati, utupe ushindi kama familia katika jina la Yesu. Tunaomba uponyaji juu ya familia, tunaomba faraja iwe juu ya wanafamilia wote wanaougua katika jina la Yesu. Bwana, naomba kwa ajili ya uongozi wako kwenye familia yangu, naomba hekima, naomba uongozi wa kimungu kwenye hii familia yangu, naomba maamuzi ya kimungu kwenye hii familia yangu, ili nikifanya maamuzi yasilete madhara kwenye familia yangu na watoto wangu na wanaoiona familia yangu. Bwana, naomba unisaidie. Bwana, naomba utusaidie tunapofanya maamuzi, kuwe na heshima, lakini kuwe na mtazamo ulio bora wa upendo kwa watu wengine katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninatambua ya kwamba mimi sio mtu mkamilifu. Kuna wakati mwingine nawaumiza watu wengine, ama wao wananiumiza. Leo Bwana, nipe neema Bwana, natoa msamaha kwa wale walioniumiza kwa damu ya Yesu. Ninawasamehe, ninawaachilia. Bwana, moyo huu wa kusamehe na kuachilia wale walioniumiza nimeutimiza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unijalie na mimi wale niliowaumiza wanisamehe na kuniachilia katika jina la Yesu. Tangu leo nitaweka upendo kwenye matendo na msamaha ndani ya familia yangu. Wote wa kwenye familia walioniumiza nimewasamehe kwa damu ya Yesu, nimewaachilia kwa damu ya Yesu. Bwana, kwenye familia yetu umetubariki, tunao watoto wa kuzaa. Hawa watoto ninawaweka mikononi mwako kwa uangalizi wako. Uwaangalie Bwana watoto wangu wa kike na wa kiume, wasiniletee aibu, wasiniletee kashfa, wasikukosee wewe. Ninakukabidhi wewe kwa damu ya Yesu. Uwachukue watoto wangu, uwaangalie watoto wangu, uwasimamie watoto wangu, wakue wakikupendeza wewe Mungu na wanadamu katika jina la Yesu. Na wakue watoto wangu katika imani na katika hekima katika jina la Yesu. Bwana, niko mbele zako kwa ajili ya familia yangu. Naomba amani, naomba amani. Familia yangu idumishe amani, idumishe uelewano, idumishe masikilizano, ili amani iwepo. Idumishe upendo kwa Jina la Yesu, kama kuna changamoto zinazojitokeza kwenye familia yangu, Bwana nakuomba tuzitatue kwa upendo na heshima, ili ndani ya familia kuwe na amani, kuwe na heshima, kuwe na utulivu katika jina la Yesu. Bwana, naomba kwa ajili ya nguvu, itie nguvu familia yangu kila wakati tutakapokutana na changamoto za kifamilia. Bwana, tuwe pamoja, tupambane pamoja na tuvuke pamoja. Bwana, utufundishe namna ya kupambana pamoja na kutiana moyo wakati wote kama familia katika nyakati ngumu, katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba kwa ajili ya kizazi changu. Naomba kizazi changu na kizazi cha wanafamilia wenzangu, kile kilichopita, kile kilichoko leo na kile kitakachokuja baadaye, wabebe alama ya imani yangu na upendo wangu, na waendelee nayo katika maisha yao, na familia hiyo ya kizazi changu wakati wote wawe chanzo cha mwanga katika hii dunia kwa damu ya Yesu. Tunakataa majambazi kwenye kizazi changu. Tunakataa makahaba kwenye kizazi changu. Tunakataa wachawi, waganga kwenye kizazi changu. Tunakataa majambazi na wauaji kwenye kizazi changu. Bali Bwana, ninaruhusu watumishi wako, wake wa watu wazuri, waume wa watu wazuri kutoka kwenye kizazi changu. Ninaruhusu walezi wazuri kutoka kwenye kizazi changu. Ninaruhusu watu wenye upendo, watu wenye kujali, watu wenye heshima kutoka kwenye kizazi changu katika jina la Yesu. Bwana, nakushukuru kwa ajili ya maombi haya ya familia yangu. Leo nakataa kila jambo linayoishika familia yangu na kuniathiri kwenye maisha yangu. Nakataa hilo jambo, nakataa hiyo hali, nakataa huo mpango, nakataa hayo mazingira, na yakataa kwa jina la Yesu. Naitaka familia yangu, nataka familia yangu yenye baraka, yenye hekima, yenye afya, yenye ushindi, yenye amani, yenye furaha, yenye ulinzi kwa damu ya Yesu. Familia yangu, familia yangu, familia yangu iwe na umoja. Familia yangu iwe na mshikamano. Familia yangu iwe na upendo. Familia yangu iwe na heshima, iyaheshimu mambo ya Mungu, iyape thamani mambo ya Mungu. Na kataa familia yangu kuyapuuzia mambo ya Mungu ili kutuletea hasara na uharibifu kwenye familia yetu katika jina la Yesu. Nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa uharibifu, maradhi, Unyonge, aibu, fedheha kwenye familia yangu. Sema nakataa maradhi, aibu, fedheha kwenye familia yangu. Nakataa, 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 nakataa kwenye familia yangu. Nakataa maradhi yasiyo na tiba. Nakataa maradhi ya kunywa dawa wakati wote, na yakataa. Nakataa maradhi ya kwenye damu. Nakataa maradhi ya kwenye nyama. Nakataa maradhi ya viungo vyangu vya ndani. Nakataa, nakataa. Natamka afya, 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 furaha, amani, mafanikio, utajiri, kibali, ushindi kwa damu ya Yesu. Bwana, iponye familia yangu. Nakataa kwenye familia yangu kutokea watu wanaoonewa, wanaodhulumiwa, wanaosumbuliwa, waliochanganyikiwa. Nakataa kwa damu ya Yesu, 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 nakataa. Naipenda familia, nawapenda wanafamilia. Nakataa kwenye familia yangu watu kushindwa kupata watoto. Nakataa matasa, nakataa watu kama hao kwenye familia yangu. Familia yangu watu watazaa, watu wataongezeka kwa damu ya Yesu. Nakataa kwenye familia yangu kukosa wasomi. Nakataa, nakataa. Nasema ya kwamba wasomi wanazaliwa kwenye familia yangu. Wasomi, wanataaluma wanazaliwa kwenye familia yangu. Naiona familia yangu iko na wasomi. Naiona familia yangu iko na wafanyabiashara. Naiona familia yangu iko na wafanyakazi. Naiona familia yangu ndoa zinadumu tena kwa amani, wala sio vita, kwa damu ya Yesu. Ndoa kwenye familia yangu zinadumu, zina furaha, zina amani. Nakataa roho za kuzimu za kuachana kwenye ndoa. Hazitaishika familia yangu, hazitaifuata familia yangu, hazitawafuata watoto wangu. Watakaa kwenye mpango wa Mungu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba afya ya mahusiano kwenye familia yangu kwa damu ya Yesu. Naomba mali kwenye familia yangu. Naomba kibali kwenye familia yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza mwanzo mpya kwa familia yangu katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen.